Ya, bwana, moja kati ya vituko ambavyo vimejiri wiki hii ni hiki hapa cha ukweli kubainika kuhusu Mama Martha Mwaipaja. Taarifa ambazo zilitolewa mwanzoni na Beatrice Mwaipaja, yani mdogo wake Martha, ni kwamba Martha hahudumii familia yao na mama mtu anaishi sehemu mbaya sana, na kuna nyumba ambayo alifanyiwa mahojiano, lakini kuna sauti ambayo ilisanuka mapema sana wiki hii ikitaja kuwa nyumba ile ambayo alihojiwa sio ambayo anakaa, na nyumba anayokaa ni nyumba fulani hivi ya kipato cha kati ambayo ina frame 4, na sauti hiyo iliongea kuwa inatoa taarifa kuwa watu wasimjengee Mama Martha wakafanya michango watapata tabu kwa sababu nyumba ambayo anaishi ni ya kifahari. Sauti hiyo bwana ilimpelekea Maimartha Jesse, dada Mbea huyu, kuingia moja kwa moja mpaka nyumbani hapo kufanya mahojiano na Mama Martha Mwaipaja, na kweli alionekana, lakini alikimbia mahojiano hayo kama ilivyoonyeshwa kwenye video hapo. Sasa bwana, pamoja na hayo kuna mambo kadhaa ambayo yametokea. Sasa tulia hapo hapo nikwambie nini ambacho kimetokea kwa Martha Mwaipaja na mwanae na sakata hili la mama yake. Sasa unaambiwa kwamba baada tu ya sauti ile kutoka na Maimartha wa Jesse kwenda, kuna comments hapo zimeongea kuwa sauti ile ya mnyetishaji sio ya mtu mwingine bali ni ya Joan. Kwa hiyo kuna mchezo ulifanyika, lakini pamoja na hayo watu wamehoji kuwa ufahari wa nyumba ile ni upi? Nyumba ya kifahari haipaswi kuwa hata na frame, inapaswa kuwa ni nyumba ukija kuiangalia ndio ni kubwa, lakini haifahamiki ni ya nani na kama kweli mama huyo anamiliki, watu wamehoji. Lakini pia hata uzuri wa nyumba ni wa kawaida sana kulinganisha na kiwango cha utajiri wa Martha Mwaipaja mwenyewe. Kwa hiyo hayo ndo maswali, lakini swali la mwisho ni kwamba je, kweli yupo vizuri na mama yake? Jambo hilo ambalo linaongelewa sana kwamba anatoa misaada kwa mama yake inavyotakikana au bado kuna bifu kati yao. Sasa ukiachana na hiyo bwana, kuna hili la Martha Mwaipaja kuinuka mwenyewe. Alikuwa anaomba sana kukaa kimya, anatumia kimya kama silaha na ametufundisha watu kunyamaza kupitia nyimbo yake, lakini mafundisho yake. Lakini safari hii ukimya umeonekana ni shida kwake, na amejitokeza kwa mara ya kwanza kuwataka watu wasimseme vibaya mwanae. Katika klipu hiyo fupi sana Martha Mwaipaja ameonekana kuzungumza kwa uchungu kabisa. Ya kwanza kabisa akiwataka watu na umma wa Tanzania wafahamu kuwa Joan ni mwanae. Kama hiyo haitoshi, amesema kuwa yeye haingilii maisha ya watu na watoto wao, hivyo wamwachie mtoto wake. Na mwisho kabisa akasema, jamani, naombeni msimtukane mtoto wangu. Basi baada ya video hiyo, chini kabisa kuna comment kadha wa kadha, ambapo moja wapo ilizungumza kuwa huenda Joan alimsurutisha Martha Mwaipaja afanye hivyo, kwa sababu hapo chini tu kabla ya video hiyo aliandika kwa mwandiko ule, aliandika maneno hayo hayo ambayo aliongea kwenye video, ambapo watu pia walisema kuwa ule ni mwandiko wa Joan, sio wa Martha Mwaipaja. Inaonekana Joan amechoka na matusi, hivyo amemwambia mama yake kuwa awaambie mashabiki wake waache kumsengenya. Hicho ndio kilichokuja kutokea na Martha Mwaipaja alifanya kazi hiyo kama ilivyosema. Lakini kuna mmoja hapo amecomment na kwenda mbali kabisa na kusema kuwa huenda Joan alimtishia kitu Martha na Martha akafanya kuongea mbele za watu kwa kuwa binti huyo amemshika ipaswavyo, lakini si makusudi ya Martha. Lakini wengine wameendelea sana kumwomba Martha Mwaipaja aachane na binti huyo na kumwombea, kwa kuwa swala hilo la uhusiano kati yake na binti huyo si la ubora kuliko uhusiano wake na familia yake au mama yake. Je, wewe una comment gani kuhusu swala hilo?